Tayari mwendeshaji wa usafiri huo TRC alishapeleka mapendekezo ya nauli LATRA, lakini LATRA kabla hawajaidhinisha nauli wana wajibu wa kukutana na wadau. Kwa hiyo nimefungua mkutano huu kubwa ambalo nimelielekeza kwenye mkutano huu. Usafiri huu ni usafiri mpya kwenye nchi yetu, na wananchi wamesubiri sana na wanatamani kila mwananchi atumie usafiri huu. Na usafiri huu tunataka uwe ni usafiri ambao unaweza kutumiwa na Watanzania wote wa kipato chote, kuanzia wa level za chini, kati na juu. Kwa hiyo nimewaomba LATRA kwamba kikubwa, baada ya kupokea maoni haya, wasiwahi kuidhinisha nauli ambazo wataona zinafaa. Kwanza wapewe wananchi muda wa kutumia usafiri huu, kwa sababu usafiri ni mpya. Waone kwanza ladha ya usafiri wenyewe ndani, lakini huduma zinazotolewa, lakini na spidi yenyewe, je, inaendana na hiyo nauli ambayo itapitishwa na LATRA? Na baadaye hata nauli hiyo itakapokuwa imeidhinishwa na LATRA kutokana na maoni ambayo yatatolewa hapa, si kulingana na mapendekezo yaliyotolewa na TRC, wananchi kweli waweze kusema kwamba nauli iliyotolewa kweli tunaridhika nayo, ni sawa na huduma na spidi ambayo inatolewa na treni hizi za kisasa. Kwa hiyo hilo ni jukumu ambalo nimewapa, kwa sababu ni kawaida. Hata tulivyoanza usafiri wa mwendokasi, wananchi walipewa fursa kwanza ya kutumia usafiri na kuona kama wanaridhika nao, na baadaye hata nauli zinavyotolewa ni rahisi wananchi wetu kuzipokea. Na rais wetu anataka kuona kwamba usafiri huu wa treni unaenda kumgusa mpaka mwananchi wa kipato cha chini. Kwa hiyo hilo ni jambo ambalo ni muhimu sana. Nimeomba wadau wote, LATRA wenyewe, LATRA CC, lakini na TRC, kwenye hili ni lazima tuhakikishe kwamba tunalitekeleza. Lakini jambo lingine la muhimu, nimewaomba wananchi kwamba kupitia fursa hii ambayo imetolewa na LATRA, tutakuwa na nafasi ya kutoa maoni mpaka tarehe 3. Lakini wale ambao wanashiriki kwenye mkutano huu wa wadau wa kutoa maoni, kila mmoja aheshimu mawazo ya kila mmoja anayoyatoa, kwa sababu hiyo itawawezesha sasa LATRA kwenda kupanga nauli kulingana na wananchi walivyotoa. Kwa hiyo niwaombe wananchi wale ambao hawajapata fursa ya kufika kwenye mkutano huu hapa Anatoglo, wanayo fursa ya kuendelea kutoa maoni kupitia website, kuandika, kupeleka LATRA, ili tuwe na uwanja mpana wa wananchi kutoa maoni, na LATRA sasa atakavyokuwa anaenda kuchambua na hatimaye kuidhinisha nauli ambayo itaenda kutumiwa kwenye usafiri huo wa SGR, iwe ni nauli ambayo imepitia wadau wengi zaidi.
Naitwa Frederick Masawe. Ni kaimu mkurugenzi wa biashara na maendeleo wa Shirika la Reli Tanzania. Kama mlivyosikia kwenye wasilisho tulilofanya, nauli zetu zilizingatia fedha ya uwekezaji iliyofanyika katika uwekezaji huo wa SGR, na nikimaanisha fedha za uwekezaji pia lazima niangalie na lazima pia tuangalie na huduma ya abiria pamoja na huduma ya mizigo, ambapo shirika limeangalia gharama za uendeshaji, gharama za maintenance, gharama za wafanyakazi, na vile vile tumeangalia na tunasema rate of return, yani urudishaji wa ile fedha, kwa sababu kama mnavyojua hii ni fedha ya umma, lazima tuisimamie na mradi uweze kujiendeleza na kusimama. Kwa hiyo sisi tulitumia financial cost model kama mlivyoiona kwenye wasilisho. Ina paramita nyingi zinazoangalia hivyo vigezo vyote mpaka tukaweza kukotoa hizo nauli mlizoziona.
Na unaweza kutukumbusha tu viwango vya nauli ambavyo vimependekeza kwa faida ya mtazamaji?
Kiwango cha juu na chini.
Kwa gharama ya mapendekezo tuliyotoa kwa hapa mpaka Morogoro ilikuwa 24,000, na mpaka Dodoma ilikuwa ni 59,000. Hizo zote ni kwa madaraja ya kawaida. Lakini kutakuwa pia na gharama za nauli kwa watoto ambazo zitakuwa chini ya hapo. Kama ulivyosema, sisi hapa tumekuja kupokea maoni ya wananchi, na maoni ya wananchi tukiyapokea tunaenda kuyafanyia kazi. Siwezi nikakupa jibu la moja kwa moja kwamba ndo tutaenda kuamua iwe hivyo kama wewe ulivyotoa mawazo hayo, lakini ukweli ni kwamba hizi ni fedha za wananchi, na fedha za wananchi lazima ziangaliwe namna ya zenyewe kurudi na ziendelee mradi uendelee kujiendeleza. Kwa maana nyingine hatuwezi tukaja na kubuni, yani sisi hatujabuni mpaka kufika kwenye zile gharama. Hizo gharama zimewekwa ili huduma iwe competitive, yani iwe ni huduma ambayo tuseme baada ya ndege basi SGR ndio huduma iliyopo ya kuweza kumwaisha mtu eneo analoenda. Kwa hiyo hilo dhumuni letu lazima tulizingatie, ili nafikiri umesikia maoni ya hata mwenyekiti mgeni rasmi wetu aliyokuwepo pale. Anasema msije mkajikuta mmetoa gharama za chini za nauli kiasi kwamba mkashindwa kuendeleza mradi au mradi ukaanza ukaishi. Kwa hiyo sisi tunajaribu kuangalia hayo yote na haya kuangaliwa kwa siku moja.
Suluhu, mkurugenzi mkuu wa LATRA. Leo tumekutana hapa na wadau wa usafiri wa treni za mwendo kasi, tunasema zile SGR, Standard Gauge Railway. Treni ambayo tunayo sasa hivi inaitwa Meter Gauge Railway. Hii inayokuja inaitwa Standard Gauge Railway na itakuwa inakwenda kwa spidi ya kisasa tunaita. Na kwa ukanda wetu hapa wanao Kenya wanao usafiri huu, sisi kwetu ni usafiri mpya. Kwa leo tumekutana kupokea mapendekezo ya TRC ya nauli. Mnafahamu kwamba TRC alishatuletea mapendekezo tarehe 16 Disemba tulivyotoa matangazo kuita kikao, watu wakafikiri ndio tayari tumeshatangaza zile nauli. Hatukutangaza nauli. Tumewaambia haya yameletwa kama mapendekezo. Kawaida utaratibu unataka tunapoletewa mapendekezo tusiyafanyie maamuzi. Sheria yetu inataka tukutane na wadau, wamsikilize yule anayetaka kuchaji hizo gharama. Kwa hiyo TRC hapo tumempa nafasi, sema yale uliotuletea usikike, alafu sikiliza na wananchi wanachokisema. Na ndio maana kikao chetu kipya tumekifanya kiwe live. Hiki ni kitu kipya tukasema ikiende mbali, watumiaji ni wengi. Wakishamaliza kutoa maoni watumiaji na wananchi kwa ujumla, sisi pia tuna namna ya kufanya tathmini, na sheria yetu inatupa vigezo. Mojawapo, lazima tuhakikishe huduma hii TRC anaweza kuendelea kuitoa kwa ufanisi na kwa ubora, lakini pia Watanzania na watumiaji wa huduma hii waweze kuifikia, kwa maana nauli zile tutakazopitisha Watanzania wazimudu. Na mnajua katika nchi yetu watumiaji wa usafiri huu ni watu wa hali ya chini sana. Wengine sisi, hata mimi mwenyewe wakati nakwenda chuo nilikuwa napanda treni hizi hizi, tulikuwa tunapewa enzi hizo warrants. Kwa hiyo ni usafiri wa watu wengi na wako katika hali ngumu sana mkiangalia hali zao. Sasa lazima tuangalie kuboresha hizi huduma, lakini pia ziweze kufikiwa na watumiaji. Sasa yawezekana huduma hii ikawa na thamani hii ambayo TRC ametuletea kwa hesabu zake. Inawezekana kwa sababu kama Dodoma na masaa 3 kwa mabasi ya kawaida unafika labda masaa 8, inawezekana. Lakini je, Mtanzania anaweza au yao mabewa atakwenda matupu? Kwa hiyo tutakaa tutaangalia kabla ya kufanya maamuzi.
Leo Ngowi ni kaimu katibu mtendaji wa Baraza la Watumiaji wa Huduma za Usafiri Ardhini. Kimsingi tumepokea mapendekezo ya TRC kwamba nauli kutoka Dar es Salaam kwenda Morogoro iwe shilingi 24,794 kwa daraja la kawaida na shilingi 59,494 kwenda Dodoma kwa daraja la kawaida na kwa nauli ya mtu mzima. Tumezichambua na tumeshirikisha baadhi ya watumiaji wa huduma hii na wao wametupa maoni. Kwa ujumla, kila tulikuwa tunamuuliza, kwa kweli amesema kwamba nauli hizi ni kubwa na hawezi kuzimudu. Sasa sisi katika uchambuzi wetu tukaona kwamba TRC alichozingatia, amezingatia mambo, anapaswa kuzingatia mambo makubwa matatu. La kwanza, asizingatie kutengeneza faida kwa abiria. Jambo la kwanza, kwa sababu nauli hizi zinaonekana kwamba yeye amezingatia kutengeneza faida. Jambo la pili, anashauriwa Kupanga nauli unaostahili kuboresha ustawi wa jamii tofauti na kuweka faida. Lakini jambo jingine pia apange nauli hizi kwa kuzingatia kusudio au lengo halisi la kujenga mradi wa SGR. Kwa hiyo katika kuchambua sisi kama baraza tumemshauri atumie gharama ya chini katika hali ya kukokotoa bei hizo. Lakini jambo la pili ambalo tumemshauri ni kuomba ruzuku kutoka serikalini. Ruzuku hiyo itumike katika kulipa mambo muhimu kama inavyofanya mpaka hivi sasa, kwa sababu mradi huu ni mkubwa na bila ruzuku gharama za mradi huu zitakuwa ni kubwa. Kwa sisi tukajaribu kuangalia usafiri wa barabara kwa sasa hivi, nauli kutoka kwa mfano Dar es Salaam kwenda Morogoro ni shilingi 8,000. Kwa hiyo tukachukua kwamba zile nauli pendekezwa za TRC kwa shilingi 24,794, tukatafuta kwamba abiria achangie kiasi gani na serikali ichangie kiwango gani. Tukaona kwamba nauli hizi kwa mtu mzima kwa kutoka hapa kwenda Morogoro zinapashwa kuwa shilingi 8,000 au chini ya hapo. Na ukipiga mahesabu sasa, kama ikiwa hivyo basi TRC wanapashwa kuomba ruzuku kutoka serikalini ya asilimia 67.7, na usafiri wa mtoto unapashwa pia kuchangiwa kwa shilingi 4,000 kwa mtoto mdogo, kwa maana mpaka miaka 12, ambapo serikali itaomba pengine kutoa ruzuku ya shilingi ya asilimia 83.9. Na kutoka Dar es Salaam kwenda Dodoma na yenyewe usafiri tukaona kwamba utakuwa shilingi 19,000, kwa maana kwamba serikali ichangie pengine ruzuku ya asilimia 68.09 na kwa mtoto asilimia 84.9. Na tukaangalia kwamba ikiwa bei hizi zitashuka kwenda shilingi 8,000 kwenda Morogoro au chini ya hapo, basi kutakuwa na faida zifuatazo. Faida ya kwanza, itavutia idadi kubwa ya abiria watakaotumia usafiri huo, watumiaji watajengewa uwezo wa kipato zaidi na kuongeza biashara zaidi. Usafiri huu utavuta biashara nyingi zaidi kama bei zitakuwa chini. Kwa hiyo watu wengi watatumia zaidi, kwa hiyo biashara nyingi zitaongezeka na serikali itakusanya mapato kutoka kwenye hizo biashara nyingine. Kwa hiyo badala ya kiwango cha nauli kuwa kikubwa ili kufanya mteja asiweze kukutumia kile kiwango, ni afadhali serikali iweke ruzuku, nauli ziwe chini, nauli ziwe za ustawi wa jamii zaidi bila kuangalia faida. Tumesema kwamba mamlaka ya LATRA irudishe nauli zilizoombwa na TRC kwa lengo la kufanyiwa maboresho. Pendekezo la pili, TRC waombe ruzuku serikalini. Na pendekezo la tatu, baada ya kufanya maboresho na kupata idhini ya ruzuku serikalini, wawasilishe maombi haya upya kwa ajili ya kujadiliwa tena. Hayo ndio mapendekezo makubwa ya baraza.